Ni katika shule ya upili ya vijana ya Machakos ambapo michezo ya kanda ya mashariki ilianza mapema leo. Michuano hiyo ikijumuisha kaunti za Machakos, Makueni, Kitui, Marsabit, Isiolo, Meru, Tharaka Nithi na Embu. Hapa tukiangazia sana timu ya mpira wa wavu ya Kwanthanze ambao wameshiriki michuano ya humu nchini Afrika Mashariki na pia Afrika. Walipata ushindi wa seti 3-0 dhidi ya shule ya Kirigara. Aidha, kocha wa timu hiyo Justin Kigware amesema msimu ana kikosi imara na basi kufika michuano ya kitaifa huenda ikawa ngumu.
Kwamba tumepunguza makosa yetu, ingawa pia yapo, maana ukisikia umekosa alama 5 maanake hayo ni makosa. Lakini pia ningependa kusema kwamba kiwango cha upinzani hapa kiko juu. Huu ndio kuna watu wamejiandaa sana kule upande pia wa Western na pia Nyanza na hata hapa Soweto Nairobi. Pia kuna pia upande wa Rift Valley, bonde la Ufa pale kuna timu kama vile Kesogon, kuna Kosirai, kuna Cheptil. Kwa hivyo tuwajiandaa tukifahamu ya kwamba tuna wapinzani ambao ni wakali, na kwa hivyo kwa neema ya Mungu tutaweza kufika pale nationali ama nationals, ndio tuweze pia kuwakabidhi hawa wapinzani wetu katika kiwango cha kitaifa. Hivyo ni kusema kwamba pia hapa si lazima tuwe na hakika kwamba tunapita, lakini tutang'ang'ana mpaka mechi ya mwisho fainali, tukifika tuweze pia kufuzu kwa kiwango cha kitaifa, yani nationals pale Kakamega.
Kwa upande wake, kocha wa timu ya Kiriari kutoka kaunti ya Embu ambao waliibua ushindi wa seti 3-2 dhidi ya shule ya wasichana ya Moi kutoka kaunti ya Marsabit ameeleza yuko tayari kukabiliana na mabingwa wa Afrika Kwanthanze.
The next level. So I have very high expectations, though the challenge may be very tight, but I am equally up to the task.
Na katika michuano ya kandanda, shule ya upili ya Dakabaricha kutoka Marsabit iliilaza Isiolo bao 1-0. Simisi kutoka kaunti ya Kitui ikaadhibu timu ya Matiliku mabao 3-2. Katika riadha, bingwa wa mita 1500 na mita 3000 kwa kina dada Faith Kipyegon kesho atawakilisha Kenya katika michuano ya Monaco Diamond League. Wengine watakaowakilisha Kenya ni bingwa wa mita 100 Afrika Ferdinand Omanyala, naye Mary Moraa shiriki katika mita 400. Michuano ya soka ya kirafiki ikiendelea, Arsenal iliilaza MLS All Stars mabao 5-0. Manchester United ikapata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Lyon. Chelsea ikailaza Wrexham mabao 5-0. Shedrack Katua, Undugu TV.